Hey, kwanza umependeza.
Thank you. Heshima kwa mke wangu mpendwa Alice the Cute. Napenda nichukue nafasi hii kumshukuru mke wangu mpendwa. Leo amenidisainia, ameniambia nipige Gucci koti, lakini suruali nyeusi Almandro, kiatu moja, kiatu shilingi 500,000. Ukija hapa kwenye koti shilingi milioni 1 na suruali shilingi 500,000. Nimepoteza shilingi milioni 3 kwa sasa hivi.
Huu muonekano huu hapa.
Ashukuriwe mke wangu sana kwa gharama hii.
Siku zote umekuwa ukimtaja mke wako kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wanawezesha sana mambo yako mengi. Mke wako ni ana hela kiasi hicho?
No, unajua mkishakuwa mwili mmoja, you have lazima interact, lazima msaidiane, chake chako, chako chake. Kwa hiyo kwa sababu mimi nimeshajitoa, kwa sasa hivi ni wakati wangu na mimi navuna. Kwa hiyo ninachokifanya nalipa fadhila. Kwa hiyo usiku huu wa Ommy Dimpoz akanambia hapana, kwa sababu the color kule ni gold na black. Akanambia nipige udambu udambu mmoja. Hii ni Almando. Umeona hata lebo sijatoa, usije ukasema feki. Nimeacha lebo, naomba uzoom, atibu naomba uzoom, usije mkasema lebo feki. Ni Almando. Gharama zake za Almando mnazijua eh?
Umefanikiwa kuisikiliza kidogo albamu ya Ommy kwa sababu tayari imekwisha achiwa?
Mimi nimesikiliza nyimbo ya ile na Fally, nikaja nikasikiliza nyimbo na unani wa Nigeria kidogo, lakini nimependa kuwasikiza wabongo. Fally kafanya na Nandy ile, kwa sababu ya Fally unarendemka zaidi, na mimi unajua hata nikiwa kwenye stage napenda kurendemka, kwa hiyo nilisikiliza hizo mbili, nafikiri zinanitosha. Tusubiri tusikilize sasa kwa pamoja akiwa anaziperform. Unajua kule unavyosikia watu wanaweza wakasema vinanda vimesaidia, toka tusikie vocal. Tunajua toka Ommy Dimpoz ameingia katika mtihani wa ile alivyopata matatizo ya operation hajatoa album. Naweza nikasema hii ni albamu yake ya kwanza. Kwa nini naweza nikasema albamu yake ya kwanza? Kwa sababu ndio ujio wake wa ukubwa ni huu, unawezekana. Na ujio wangu mimi una namna mbili. Mke wangu yupo ana shughuli nyingine chini, wana birthday hapa hapa.
Hapa hapa.
Kwa hivyo kuna muda nitakuwa naingia na kutoka, kwa sababu ni mwai yeye mke wangu nipande juu mwangu, kwa sababu wana birthday hapo chini. Floor ya 4 special kwa sababu ya kampuni yao wana birthday.
Tutumie nafasi hii pia kuzungumza mambo mawili matatu ambayo yametokea kwenye social network, na tunafahamu kabisa kwamba wewe ndo DC wa Insta, mambo ni mengi huko, vitu ni vingi sana. Tuanze na issue ya Anjella na Konde, kwamba inaonekana nyinyi mnatoa tu maneno ya uongo, haiko hivyo ambavyo mnazungumza nyinyi.
Hapana, ukweli unasema, kwa sababu mimi nilikuwa na, kama utakuwa umefuatilia ukurasa wangu wa Instagram kupitia Insta story, nimeweka pale kabisa chat zangu mimi na Anjella, anaonyesha kuwa yuko anapambana na BASATA. Na anapambania nini? Kupata haki zake stahiki. Unajua kuna haki stahiki, kuna malupulupu nao pia ambayo ameyakosa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kampuni ilishindwa kumfanya endorsement kwake, kuwekeza kwenye video. Wewe unamwambia mtu nataka album, umewekeza nini? Siku hizi kuna waandishi, ilibidi awekeze kwa waandishi. Ukiacha kuna waandishi, kuna watu wanatengeneza melody. Huwezi kutegemea studio moja. Ndio maana unasikia watu kama Uchafuni wanaona wanakwenda kwa Moko kufanya hiti, wengine wanakwenda kwa nani, sijui yani wa producer mbalimbali. Huwezi kutegemea producer mmoja, anakufujisha. Yule mtoto alikuwa anamtegemea producer mmoja wa ndani. Sasa kwa nini msiwekeze atoke nje zaidi? Wao ndio wamemkwamisha. Wao ndio wamemkwamisha. Na hii niwaambie tu wasanii, hii ni elimu kwao, msikimbilie kuanguka kusaini. Soma makubaliano afu uliza, mnaweza mkanifikisha kwenye malengo? Kwa sababu kuwa kwenye lebo ni kitu kimoja. Je, lebo inakufanyaje? Nipo kwenye lebo sawa, ni kitu kimoja. Lebo itakusaidia nini? Okay, lebo itakuwezesha sasa kufanya kazi zako za nje. Tutakuletea mwandishi, umeniletea mwandishi, nimeandika. Baada ya mwandishi umenipa producer extra wa kazi yangu, nani anatengeneza melody? Mdundo anautengeneza vipi? Hivi vitu vyote ilibidi viangaliwe. Sasa huwezi kusema mimi nimekusaini basi nataka album. Nitaimba basi ukuti. Mwisho nitaimba ukuti. Kikubwa tu niseme tu wasanii wajifunze kutokana na makosa. Unapokuja swala la mkataba, soma, mtafute mtu anajua sheria. Njoo kwa wasomi sisi. Njoo kwa wasomi tusome, tukufasirie, alafu tukuachie uende. Kwa hiyo sisi tukisoma tukifasiri inakuwa vizuri sana, unakuwa na uelewa mkubwa.
Msimamo wako bado uko pale pale wa kumchukua Anjella na kummanage?
Mke wangu ameshasema hivyo, mke wangu amesema anaekeza hela. Na kesho Jumatatu nitamkia BASATA kwenda kuongea makubaliano, akiniruhusu nichukue msanii, makubaliano yakoje. Kwa sababu mke wangu anapenda professional sana. Naomba picha.